Kuna muda unaweza ukajipanga sana kufanya vitu vyako, lakini mwisho wa siku au ukifika mwisho wa safari unajiuliza, hivi kwa nini mimi sifanikiwi? Kwa nini jambo langu halifanikiwi? Mbona mtaji ulikuwepo? Mbona watu walikuwepo? Mbona hivi? Mbona vile? Lakini kumbe kuna baadhi ya vitu ni key element katika kuhakikisha safari ya mtu ya mafanikio inafika au inafikiwa jinsi ambavyo imekusudiwa. Na moja ya kitu muhimu sana au one of the key elements za mafanikio ni nidhamu binafsi. Kumbuka hili ni somo ambalo nimeanza nalo kwenye episode iliyopita. Kama ukoona episode hiyo, hakikisha unabonyeza hapa hivi ukimaliza kutazama hii, au unaweza ukaenda hapo afu ukaja hapa. Naamini utajifunza kitu kikubwa sana kuhusiana na nidhamu binafsi, na hamasa yake nimeitoa kwa Wajapani, nitakuonesha kila kitu. Lakini leo hii nataka tuangalie au tujibu swali kwamba kwa nini nidhamu binafsi ndio msingi wa maendeleo. Karibu. Naam, tumerejea na tunaenda moja kwa moja kujibu swali letu kwamba kwa nini nidhamu binafsi ni msingi wa maendeleo. Mtu yeyote mwenye nidhamu binafsi ni rahisi sana kujiletea maendeleo au kujiletea mafanikio katika maisha yake, kwa sababu ule uwajibikaji pia utakuwepo ndani moja kwa moja. Sasa katika kujibu swali hili, naomba moja kwa moja tuende tuangalie kwenye maendeleo binafsi. Kwa sababu tunaongelea nidhamu binafsi, kwanza maendeleo binafsi. Mtu yeyote mwenye nidhamu binafsi lazima itamletea maendeleo binafsi ambayo yanaweza kumletea au kujenga ile safari ya mafanikio ya muda mrefu zaidi, uthubutu wa muda mrefu zaidi, ambayo kwa lugha nyingine tunaweza tukasema consistency au kufanya mambo kwa mwendelezo bila kukatisha katisha. Hii inakuwepo sana katika yale maendeleo binafsi. Sasa ndio yanajengwa na ile nidhamu binafsi. Sawa. Kitu kingine inaweza kusaidia sana katika kukuza ujuzi, kwa sababu mtu yote ambaye hafanyi jambo kwa kulikatisha, yani analifanya jambo leo, kesho anaendelea alipoishia, anarudi kufikiria kuboresha kidogo wapi palikaa vibaya, ni rahisi sana mtu huyu kuboresha ujuzi au kujenga ujuzi mpya, kwa sababu hata ule usemo unaosema kwamba experience is what the teacher. Experience, wanasemaje? Experience is the teacher. Okay, kitu kama hicho kwamba ujuzi ni mwalimu mkuu. Kuna usemi nimeusahau, eti huwezi amini. Experience is the great teacher. Yeah. Kwamba uzoefu ni mwalimu mkuu. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya kitu mara kwa mara, mara kwa mara, ni rahisi sana kufikia hiyo level ya kuwa mwalimu mkuu katika jambo hilo. Uzoefu ndio umemsababisha. Kwa maana hiyo kujenga ujuzi hapo kwake ni jambo la kawaida kabisa, kwa sababu anafanya muda mrefu, sio kwamba anafanya mara chache anaacha. Lakini pia mtu yote mwenye nidhamu binafsi ni rahisi sana kuimarisha afya, kwa sababu atakuwa na utambuzi kwamba kwa jambo langu ninalofanya, labda sitakiwi kula vibaya, natakiwa kuzingatia tabia nzuri za kiafya, labda kulala mapema, kupumzika, vitu kama hivyo, kunywa maji ya kutosha, labda kufanya mazoezi na nini. Yaani ni watu wanaojitambua. Yaani mara nyingi nidhamu binafsi inakupelekea kujitambua, uweze kufikiria kuhusu afya yako, kwa sababu afya ndio utajiri wa kwanza. Kwa hiyo kama afya ndio utajiri wa kwanza, lakini inaletwa na nidhamu binafsi, then moja kwa moja mtu anaweza kupata maendeleo binafsi ambayo yamesababishwa na nini? Na nidhamu binafsi. Hilo ni lingine. Lakini pia anaweza kufanikisha hata malengo ya kifedha. Watu wengi sana wana changamoto ya kuweka akiba. Yaani ikija jambo la kibubu kipo, lakini hicho kibubu kila siku kinafunguliwa. Anaweka weka siku tatu nne, anatoa, anakifunga tena, anaanza tena kuweka. Hapa hakuna ile discipline, hakuna ile self discipline, ile nidhamu ya kujidhibiti, ile nilosema kujizuia, kuona kwamba hapana, hata shida yote itokee sitaki kugusa ile box. Kama naligusa ile box ina maana anaweka, sio kutoa. Inatakiwa iwe hivyo. Na ndio sababu tugusie kidogo pili tuweke sawa. Uwekezaji, yani uwekaji akiba. Kama mtu anataka kuweka akiba, jitengee asilimia fulani pembeni kwamba nitaweka akiba kwa asilimia fulani. Na inapendekezwa sana kwamba asilimia 10. Kwamba katika kila shilingi 10,000 unayopata usile pesa yote. Chukua 1,000 itupe mule. Hiyo maana yake kwamba nini? Huigusi hiyo buku. Sasa mbona itabaki 9,000 kidogo? Je, usingepata hiyo 10,000? Ungekuwa una shilingi 0. Lakini sasa hivi umepata 10,000 unalalamika 9,000 itakuwa ndogo. No, kwa hiyo weka buku. Kwa maana ukiona hivi inawezekana. Kila 100,000 unayopata weka shilingi 10,000. Ukifanya utaratibu huu kwa muda mrefu, itafikia muda wewe mwenyewe utapenda hii game. Kwa hiyo itakuwa vizuri sana. Lakini hiyo ni nini? Hiyo ni nidhamu binafsi. Jambo la pili, tukiachana na maendeleo binafsi ambayo tumeona yanavyojengwa na msingi wa nini, wa nidhamu binafsi. Kitu kingine tunajibu swali bado, tunajibu swali la Kwa nini nidhamu binafsi ndio msingi mkuu wa maendeleo? Kwa sababu nidhamu binafsi inaondoa mazoea mabaya kwenye maisha yetu. Nikisema inaondoa mazoea mabaya namaanisha vitu vingi sana. Nidhamu binafsi inatusaidia hata kubadili au kufuta au kuondoa kabisa zile tabia mbaya kwenye maisha yetu. Tabia mbaya ni zipi? Kutukana watu? Sio tu kutukana watu. Tabia mbaya ni zile ambazo ni adui wa mafanikio. Ziko nyingi sana. Mathalan nikutajie mbili. Kwa mfano, tabia ya uvivu. Mtu mwenye nidhamu binafsi hawezi kuwa na uvivu. Na uvivu ni sababu kabisa ni adui wa mafanikio. Kwa hiyo hawezi kuwa na uvivu. Lakini kitu kingine, tabia ya kutumia muda vibaya. Kwamba muda upo mtu anautumia tu kwa mambo ya kipuuzipuuzi, mambo tu ya kipuuzipuuzi yani, unajua. Kwa hiyo vitu hivi ni adui wa mafanikio. Lakini mtu yote mwenye nidhamu binafsi ni rahisi sana kujiepusha na vitu hivi. Na kwa hiyo hapo tunasema kwamba inasaidia kuondoa mazoea mabaya. Kuondoa mazoea mabaya ni kule kufuta zile tabia mbaya ambazo ni adui wa mafanikio. Kwa mambo haya mawili na jinsi nilivyoyachambua ndani yake, sitaki turefushe sana hili somo, nataka nikupe wasaa wa kufikiria, kutafakari, kwa sababu hapo kuna sehemu kubwa sana. Wale watu wenye kuweza kutafakari wanaweza wakafika mbali zaidi. So tunapata tu a chunk of this content kidogo kidogo. Nimesema mambo mawili tu, tunajibu swali la kwa nini nidhamu binafsi ni msingi mkuu wa maendeleo. Jambo la kwanza nimekwambia tumeangalia maendeleo binafsi ambayo tunaona ndani yake kabisa kwamba moja kwa moja itakusaidia kuweza kufanya vitu consistently, kwa muendelezo, kwa kurudia bila kuacha, sawa sawa, eh? Lakini ukifanya hivyo utakuwa bila kujua unaboresha ujuzi ulionao, bila kujua automatically vitu vinaendelea, sawa eh? Utaimarisha afya yako vizuri kwa sababu unafahamu ni nini unakitaka. La hata pia unaweza kufikia malengo ya kifedha kwa sababu utakuwa unayo ile self-discipline ya kujua kwamba sitaki kugusa hiyo pesa niliyoweka ni akiba, au sitaki kutumia pesa yote, haifai kutumia pesa yote. Na kitu kingine nimesema inaondoa mazoea mabaya. Kama nilivyoelezea, inafuta zile tabia mbaya ambazo ni adui wa mafanikio. Unachotakiwa kufanya sasa hivi, usiondoke bila kuniambia nini kingine unadhani kinaweza tukaongezea hapa ambacho kinaweza kikajibu swali kwamba nidhamu binafsi ni msingi wa mafanikio. Usisahau video inayofuatia hapa itakuwa inaongelea changamoto za nidhamu binafsi. Tuna ka series kidogo, tunataka video kadhaa tu cover, yani tupitie hii nidhamu binafsi na uwajibikaji, ili kila mtu mwisho wa siku aweze kuwa na hii kitu. Lakini sio tu kutazama na kulike na comment, lakini pia inatakiwa kufanyia kazi. Share kwa watu wengine, lakini sisitiza katika kufanyia kazi. Tutakuwa kwenye bewa moja. Success Path Network, each one teach one. Bye bye.